Lakini kwa sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule moja Nakuru amezindua mradi wa upanzi wa miti miongoni mwa wanafunzi wenzake katika jitihada za kusaidia kuongeza eneo la msitu hapa nchini. Stacy Ngemu mwenye umri wa miaka 16 anasema mradi huo kwa jina Mti Kila Siku ya Kuzaliwa unalenga kuwahimiza vijana kushiriki katika uhifadhi wa mazingira na pia uwajibikaji.
Kitovu cha shughuli za Stacy ni katika bustani ya mimea ya shule hiyo ambapo yeye na wanafunzi wenzake 240 wameanza mradi kupanda mti siku ya kuzaliwa ya kila mmoja wao. Madhumuni ya mradi huo ni kuwaelimisha washiriki kuhusu aina tofauti za miti, manufaa yake kwa mazingira na matumizi bora ya miti kwa jamii.
We decided to plant trees because trees help in the environment. They help the country to protect us from global warming, the destroying of the ozone layer.
Lauren Ocharo mwenye umri wa miaka 15 ambaye ni mwanachama wa kikundi hicho anasema manufaa marudufu ya mradi huo yanasaidia katika kuwapa wanafunzi mwelekeo.
We work as a team. We help the girls here. It helps them to minimize the incidents of fires, striking in school, getting out of school, dropping out.
Henry Waitindi, mkurugenzi wa shule hiyo, anasema mradi huo una manufaa mengi na kwamba unafaa kusambazwa hadi shule nyingine kwani utasaidia kukuza uhusiano mwema kati ya walimu na wanafunzi.
By giving them an avenue to communicate in these clubs freely, in those of us in education, in a very effective domain, in a very personal expressions, they are able to handle and express their desires in the skits, in an informal way, and we get the message.
Stephanie Akiri nikiripotia Kurunzi.